القرآن كجوده وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به 10 وبه الرحمن جزى أجرا.
Isome Qur'ani kama ilivyoshushwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Watukufu wa Islamu ambao munaendelea kufuatilia channel yetu Qudra Abdul Online TV, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu Warattil Qur'ana Tartila, tuisome Qur'ani kama alivyoishusha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi leo tukiwa katika hitimisho ya Suratul Fatiha ambayo tulisema ya kwamba Mtume anasema hana swala yule mtu ambaye atakaye swali bila kuisoma Suratul Fatiha. Na wewe tukasema, ndugu yangu ambaye huenda unaisoma kwa makosa, unabadili maana aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahadhari na wewe labda usiwezi kuingia kunako makosa hayo na kujikuta swala zako na swali zinakwenda bure mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukajalia siku hiyo ya Kiyama, siku ya malipo. Ama siku hii ya leo, toka huko tulipoanzia, tunakuja kumalizia aya ya mwisho ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hiyo kubwa mama wa Qur'ani aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hapo ndipo ambapo tutakuja kutembelea na kuonyesha baadhi ya makosa yetu ambayo ndimi zetu zinatereza kwa ajili ya kusoma aya hiyo, pindi ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kuna baadhi ya watu utawasikia aya hiyo mtu anasoma siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ndugu wa Kiislamu, ikiwa kama mtu anafikia kusoma aya ya Qur'ani hivi, unatarajia nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Umekimbia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kukisoma, unatarajia nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama malipo? Mtu anasoma aya Mwenyezi Mungu aliposema Allah, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mtu anasoma siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sahihi ni sira sad s s s siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Katika kosa lingine kwa kumalizia ni pale ambapo baadhi ya watu wanapoitikia amin. Unamsikia mtu anaitikia amin. Hili ni kosa katika kuitikia amin, ni kosa. Tusahihishe vyema kisomo chetu cha Qur'ani ili tupate malipo aliyoyakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema almahiru bilquran, mtu hodari katika kusoma Qur'ani atakuwa siku ya Kiyama na malaika watukufu. Ama yule ambaye anaipata tabu kwa kusoma Qur'ani, hachoki, anajing'ang'aniza ili aweze kukijua kusoma kitabu cha Allah, falahu ajrani, anapata ujira mara pili, ujira wa kujisumbua kusoma na ujira wa kujilazimisha kujua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutasimamia hapo tukirejea kusoma Suratul Fatiha kuanzia mwanzo hadi mwisho insha Allah, nikimwomba Allah aninufaishe na kunufaishe na wewe ndugu yangu uliofuatilia kipindi hiki mwanzo mwisho, na tutaendelea na sura za Qur'ani mpaka atakapotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kufikia mwisho pale ambapo tutakuwa tumewezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.